السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 18. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie funga zetu na taa zetu, hakika yake ni muweza jalla jalaluhu. Ikhwani alfudala, tunakutana katika kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na asli ya hadithi yetu leo iko kwa Ibn Majah ambayo imesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar, au kama thabata anhu sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani al-kiram, hadithi yetu iko kwa Ibn Majah, imesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi kutokamana na hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, huenda kwa yule mwenye kufunga asipate chochote kutokamana na funga yake isipokuwa ni njaa. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Je, kuna uwezekano kwa mwenye kufunga asipate thawabu? Naam, kuna uwezekano. Kivipi lakini? Kutokamana na kuto kuidhibiti funga yake. Wakati akiwa amefunga, amefunga tumbo peke yake, lakini mdomo wake unakula, masikio yake yanakula, jicho lake linakula, mkono wake unakula, ulimi wake unakula. Yeye amefunga kutokamana na kula peke yake, na silo lengo hili. Lengo utakapokuwa umefunga na viungo vyako vyote vifunge, bimaana uwe mstaarabu, uwe mtulivu, funga yako ikujenge. Na asema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda kwa yule mwenye kusimama qiyamul layl asipate chochote kutokamana na kisimamo chake cha usiku isipokuwa ni kesha. Amekesha kwa tabu na kupoteza usingizi wake bila ya malipo yote. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi kutokamana na khidhlan, hakika yake ni mweza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.